Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wananchi wote waliovamia na kujenga kwenye maeneo ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kushirikiana na mfuko huo kwa kukubali kulipa fidia ya fedha ili waweze kumilikishwa na kuendelea kusalia kwenye maeneo hayo kihalali. RC Makalla ameyatoa maelekezo hayo kufuatia kamati iliyoundwa kuchunguza mgogoro huo na kubaini wananchi hao walivamia maeneo ya NSSF na kujenga kinyume cha sheria.
Maeneo haya yalikuwa mengi, tumeanzia huko Kinondoni, Wazo, tumemaliza mgogoro wa ardhi wa watu zaidi ya 3,000. Tumeenda Mabwepande zaidi ya watu 5,000, tumemaliza mgogoro. Tumeenda kwa Somji Mbweni huko tumemaliza mgogoro. Tumeenda Mbweni Mpiji tumemaliza mgogoro. Nimekwenda Chanika watu 270 tumemaliza mgogoro. Na sasa niko kwenye mgogoro wa NSSF katika wilaya ya Temeke. Maeneo yako mengi. Hapa tulipo kuna Mtoni, sijui kuna wapi, maeneo ya NSSF. Nyie wananchi, nilikutana kwenye mikutano tofauti tofauti. Wapo niliokutana nao Mbagala, wapo niliokutana nao Kigamboni. Na ndio maana ukiongea tunakwambia tulikutana. Lakini sikuishia hapo. Nilitaka nijiridhishe ili nikija nisimuonee mtu. Ndio maana mlipoanza kuanza kunitaka kushindana na ukweli, nikasema hapana, mnakosea. Eneo linasemekana ni la mtu fulani, litathibitishwa kwa hati. Kwa sasa hivi mwenye hati ni NSSF, ndio mwenye eneo, na serikali haiwezi ikaachia watu wakasema tu kwamba tunao uwezo wa kuvamia tukakaa. Lazima waambiwe ukweli kwamba nani mwenye eneo, na baada ya hapo ndio tutoe maamuzi ambayo yatakuwa sasa ya busara ambayo anaitaka mbunge wenu. Kwa hiyo hapa mlipo, la kwanza tujue eneo ni la NSSF. Lazima mtoe ushirikiano. Wanajua mipaka, usiseme hawajui mipaka. Hati inaeleza mipaka yao. Na tukishatambua hilo, kinachofuata ni uamuzi sasa wa mkuu wa mkoa, ambaye mimi ndio kiongozi wa serikali katika mkoa huu, ambaye ndio napima maslahi mapana ya serikali na wananchi wake. Lakini wote lazima tukubali kutii sheria zinasemaje. Kwa la kwanza, wote mtambue eneo la NSSF. La pili ni NSSF wenyewe waje wakae na wananchi, mjue mipaka yote. Tunajenga kwa mpango, hatuwezi kujenga holela tu. Huyu kajenga kajikatia, mwingine ataweka atajikatia. Lazima eneo lipimwe viwanja au linavyotakiwa kuendelezwa, lakini ndio tunapokuja kuingia na wananchi ambao orodha yao wapo, tuwaone nao wapimiwe viwanja, walipie. Mnalinua sawa? Kama huyu yuko hapa, tutaleta watu wa kuchora. Je, yuko sahihi nyumba yake kama ilivyo hapa, na anachukua square mita ngapi, nyumba gani itafuata? Lakini watu wote ambao wako katika eneo hili, la kwanza mjue ni eneo la NSSF, na nyie mkubali kwamba lazima viwanja vipimwe, na wao NSSF tutawashawishi kwamba ile mipango yenu ya kujenga maapartment, majengo makubwa makubwa, mahitaji ya ardhi kwa wananchi yako makubwa, lazima na wenyewe tuwafikirie. Kwa hiyo nitakapoondoka hapa, wakija NSSF sitaki harakati zozote, lakini mkae na viongozi wa hapa, mwenyekiti wa mtaa, na sio kwamba nimeruhusu sasa mtoke huko hata ambao mkwepo kwamba tunaenda kugaiwa eneo la NSSF. Tunajua nani walioko hapa.
Nani walioko hapa na amefanya nini? Halafu ndo tunaanzia hapo. Kwa hiyo utatuzi wa mgogoro huu kwanza ni kujua eneo ni la NSSF, la pili ni kurasimisha. Yaani sasa eneo lipimwe, viwanja lipimwe na tuwafikirie hawa. Kwa mfano dada yangu hapa anahangaika, huwezi kumpa kiwanja cha square mita 2000, atakilipa? Hawezi. Unamfikiria huyu wa 700, huyu wa 800, huyu wa ngapi, kwa uwezo wake anao. Lakini mkae katika mpango, hatuwezi kuwa na squatter Dar es Salaam. Si mmenielewa? Yani wewe ujenge hapa, mwingine akae hapa. Eneo kwanza mkae hapa lije walijue mipaka vizuri, halafu umruhusu wapime, vitapatikana viwanja, nani kakaa hapa, huyu hawezi kuvunjiwa, lakini akaeje, barabara itapitaje, na wengine viwanja vyao vitafuata. Wanafikiriwa waliopo sasa. Mmenielewa? Na mtavinunua kadi watakavyokuwa wameelekeza ile reti. Tumetoka kutatua huko Kinondoni, kila mtu analipa kwamba naomba kiwanja changu na mimi nilishakaa eneo hili nipimiwe, iko kwenye ramani, unalipa. Tumeelewana? Uvamizi ni kesi ya jinai kama kesi zingine za jinai. Hapo ndio busara ya serikali na mbunge wenu. Piga makofi kwa mbunge. Msirudie tena. Mnanisikia? Msirudie tena kuvamia maeneo. Na mtoe ushirikiano. Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi hapa? Umenisikia mwenyekiti? Wewe na watu wako muwe watulivu na mtoe ushirikiano kwa NSSF. Umenisikia? Nimetangaza eneo ni la nani?
NSSF.
Na sisi wote ni wasikilizaji na kutoa ushirikiano. Kwa hiyo nikiondoka hapa sitarajii kusikia kuna mtu anaendeleza harakati za historia. Hamna historia hapa. Historia ni hati. Sawa eh? Maana huyu kijana makaratasi alionao mengi. Lakini yote historia. Sasa lingine amesema mbunge, hayo mengine utakaa baada ya maeneo haya yote kurudi NSSF na kuyawekea mpango ni hoja. Unajua mambo ya shule, maeneo ya kuzikana lazima yawepo katika mpango. Lazima yawepo katika mpango. Na nyie NSSF, baada ya mimi kumaliza mgogoro hii, sitaki mnipe mgogoro mwingine. Muyashike maeneo yenu, mmewatamanisha mno wananchi. Muyalinde maeneo. Kwa hiyo kila mgogoro tunaomaliza, mulishike eneo lenu, anzeni kuchora, kamishna atatoa hati, watu wauziwe viwanja, asiyetaka kununua bado kuna maeneo huko Kisarawe, muende huko. Sijui wapi ambako mapoli. Hivi vya kupimiwa mnunue. Tumeelewana? Sasa niona mikono ya nini? Msije mkanirudisha nyuma nikatangaza nyie wote muondoke. Ehe, haya.